Kimoko kile ndimu kile kimoko leo ndio maana tumetembea ndimu nyingi hapa. Maana tumeona watu wanachafukwa. Kwa hiyo tumekuja na ndimu kata shombo, umeona ile? Ndimu kata shombo ile. Udadadeki.
Na leo slogan ni hivi nimeona.
Wewe mjinga nini?
Sijisikii kuongea leo, siko vizuri.
Ongea negative mzee.
Kila siku na hapa ushirikiano. Leo tutaongea negative. Nyewe waandishi mmeona pale kuhusu supu. Sisikii kuongea, siko vizuri. Mjinga nini?
Kwa hiyo naamini supu ndio solution.
Ali, ndugu yako tokea jana hajaposti chochote kule kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Hajaposti chochote. Hasiwezi kuwasiliana naye mimi.
Anaweza kanywa sumu.
Hapana, hawezi kunywa sumu. Hawezi kunywa sumu.
Haja
Yaani leo ndo analipa kila neno alilokuwa akilisema. Jana niliwapa code ndugu zangu waandishi wa habari. Nikawaambia muindaji yoyote mzuri huwa anapiga kelele wakati wa kurudi. Ameshapata kitoweo chake anarudi, watu waje kumpokea. Mwindaji wa hovyo anapiga kelele akiwa anaenda. Utapata wapi lindo? Utakuwa unashtua tu swala, unashtua anakimbia. Mwindaji mzuri ndo mimi hapa. Leo narudi napiga zangu supu na enjoy. Waindaji wenye kelele kelele ndo kama hao. Kesho ya wote hata posti kitu leo mpaka kesho. Hamtaona post. Aongee aone, hawezi kuongea. Mkwala tu mtu anaongelea Instagram, njoo ita waandishi ongea. Gine mchana anajua nauli ya Gine kwanza.
Na wao wenyewe wanaamini bila referee mtamkuwa na uwezo wa kuwafunga. Yaani bila referee hamkuwa na uwezo wa kuwafunga wanavyoamini.
Shaka ushauri refa aje. Refa atiishe
Ndio maana tumeshakubali hapa. Mechi ijayo refari wa kati ya Ahmed Ally, kibendera wa kwanza awe mwenyekiti wa bodi, kibendera wa pili awe mwenyekiti wa timu. Alafu ngoma ipigwe. Na hiyo mechi isichezwe kwa Mkapa, iende Bunju. Sisi mashabiki wa Yanga wataangalia tu live kupitia YouTube, wajae na mashabiki wao. Hivi nyie angalieni, unafika muda Master Gamondi anamuinua Clatous Chota Chama, anamtoa Stephane Aziz Ki uwanjani. Wakati huo huo yule mhamasishaji
Kwenye ile picha alikuwa anaonekana.
wao anamuingiza Kijiji, eti Kijiji aje kushirikiana na Baba Esther wamkabe beki wa Yanga. Hivi unaelewa wewe? Yaani kuna mtu kafanya sabu kaongeza beki mwingine, mabeki wawili, sio kumkaba kiwinga wa Yanga, wamkabe beki wa Yanga. Alafu eti watu hao wanataka kuifunga Yanga. Nyie waandishi nyie, waambieni, waambie ukweli. Yaani wale wanaumia na mengi. Hichi kimoja hichi kinaumiza kwa vitu vingi. Sasa waambieni, waambie na watasema hii dukuduku loka hapa hii watalitoa tu. Hii imewauma vibaya, hii imewauma sana. Hii moja hii imewauma mno kuliko zile tano.
kuliko ile.
Tano zile hazikuwauma, ila hii moja hii imewauma sana. Kwa sababu hii walikuja na kila kitu. Hapo tumewapa pap.
Misheni yenu imeanza kutiki kwa sababu alama 5 amedondosha mpaka sasa.
Wewe si nikwambie? Nikwambie tulia. Sasa bado neno langu la mwisho la kuchukua ubingwa mapema. Nilimpa ahadi tatu kwamba Makolo hawatashinda mechi tano. Nikamwambia mfululizo, yes hawatashinda. Nikamwambia tarehe 19 watachezea, tutaweka gap. Nikawa sina kale pointi 4 au 5, zimekuwa 5. Bado moja ya kutoa ubingwa mapema. Kwa sababu msimu huu naona ushindani utakuwa sasa kwenye nafasi ya pili. Singida, Fountain Gate, Azam kama wanaweza kujitafuta watashindana nafasi ya pili. Ila Yanga atachukua ubingwa mapema sana msimu huu inshallah.
Tulia baba.
Siko vizuri eh? Leo siko vizuri, sijisikii kuongea sana.
Utaongea negative baba.
Nitaongea negative kuhusu nyama zangu hapa. Bango lipo. Hatuachi kitu.
Haichukui nafasi ya daktari kwenye bango.
Na niwaambie sasa, tarehe 26 tuna mechi Arusha. Tuna supu nyingine Arusha. Tuna supu nyingine Zanzibar. Kwa Arusha kuna supu Zanzibar.
Lakini dua ya watoto imetiki ile dua.
Dua lipi?
Ile dua siku moja kabla ya mechi. Ndio mambo yenu.
Sisi tumewekeza kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba dua. Wao wanawekeza kwa mizimu. Mlikuwa mnahoji nyie utaka Mungu wakawa wanasema mechi hii tunaicheza Kiswahili, ndio Uswahili ndio huu.
Uliposti video ya
Oh, mechi hii tunaicheza Kiswahili ndio huu Uswahili huu. Udadadeki. Uswahili ndio huu wameuona huu. Sasa hizo wamepoteana. Kila mtu anamtegea mwenzake. Anza kuposti wewe. Tuone mashabiki watasemaje. Leo siko vizuri jamani. Sisikii kuongea, nitaongea negative.
Hawa muoni nyama.
Wewe mjinga nini wewe? Hivi kile kibao kikufika kile?
Nani alipigwa?
Naona kuna kibao kilipita.
Kilikuwa cha jadi.
Alikuwa jadi yule.
Alikuwa jana.
Alipitishiwa kibao jinga hivi. Tuache hasira. Huu mchezo hautaki hasira. Huu mchezo hautaki, tuwe na subra. Wewe ukijua huku wenzako wanajua huku. Kwa hiyo acha hasira. Twende taratibu. Taratibu. Hamna hasira.
Vice anasema siku ya leo bado inakuja zile tano bado mnaendelea kuwachoma.
Ndio maana nasema supu ilianzia kwenye tano. Lakini leo supu ya leo ni tamu sana kwa sababu imewauma sana. Supu ya tano ikawa tulikuwa tunawanyanyasa. Hii ya leo tumewaumiza. Yaani wamechukia mno, kwa ndio utamu wa supu ulipokolea hapa. Sisikii kuongea.
Wanapost wana Yanga wanasema tuamke tuendelee kuwasimanga. Kweli sasa?
Wiki yote ni wiki ya masimango. Mfano kesho tuna Jumanne tuna mechi ya Mazi. Kabla ya mechi masaa mawili kabla tutakuwa tunawasimanga tu makolo majukwani. Kabla ya mechi JKT tutakuwa tunawahi uwanjani kwenda kuwasimanga. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga Jumanne tuwai Azam Complex masaa mawili ya masimango. Kama una bango, una ujumbe njoo nao wa kusema, njoo useme tu.
Huzuiliwi wala haichukui nafasi ya daktari.
Kujua kwamba leo siko vizuri kuongea.
Utaongea
Taongea negative. Kile kimoko kile ndimu hamna. Kile kimoko leo ndio maana tumetumia ndimu nyingi hapa. Maana tumeona watu wanachafukwa. Kwa hiyo tumekuja na ndimu kata shombo, umeona ile?
Ni nini?
Ndimu kata shombo ile. Udadadeki.
Na leo slogan ni hivi nimeona.
Slogan ni hivi semaje?
Sijisikii kuongea leo, siko vizuri.
Fanya hivi.
Kila siku na hapa ushirikiano. Leo tutaongea negative. Nyewe waandishi mmeona pale kuhusu supu? Sisikii kuongea, siko vizuri.
Ali,
Mjinga nini?
Wewe unaamini supu ndio solution?
Ali, ndugu yako tokea jana hajaposti chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Ahmed Ali mwasiliana naye?
Hajaposti chochote.
Umempigia?
Hasiwezi kuwasiliana naye mimi. Hapana, hawezi kunywa sumu. Hawezi kunywa sumu.
Haja
Yaani leo ndo analipa kila neno alilokuwa akilisema. Jana niliwapa code ndugu zangu waandishi wa habari, nikawaambia muindaji yoyote mzuri huwa anapiga kelele wakati wa kurudi. Ameshapata kitoweo chake anarudi, watu waje kumpokea. Mwindaji wa hovyo anapiga kelele akiwa anaenda. Utapata wapi lindo? Utakuwa unashtua tu swala, unashtua anakimbia. Mwindaji mzuri ndo mimi hapa. Leo narudi napiga zangu supu na enjoy. Waindaji wenye kelele kelele ndo kama hao. Kesho wote hata posti kitu leo mpaka kesho. Hamtaona post. Aongea aone, hawezi kuongea. Mkwala tu mtu anaongelea Instagram, njoo ita waandishi ongea. Ah, Gine mchana anajua nauli ya Gine kwanza.
na wao wenyewe wanaamini bila referee mtamkuwa na uwezo wa kuwafunga.
Ndio
Yaani bila referee hamkuwa na uwezo wa kuwafunga wanavyoamini.
maana tumeshakubali hapa. Mechi ijayo refari wa kati ya Ahmed Ally, kibendera wa kwanza awe mwenyekiti wa bodi, kibendera wa pili awe mwenyekiti wa timu. Alafu ngoma ipigwe. Na hiyo mechi isichezwe kwa Mkapa, iende Bunju.
Ipelekwe Bunju.
Sisi mashabiki wa Yanga wataangalia tu live kupitia YouTube, wajai na mashabiki wao. Hivi nyie angalieni, unafika muda Master Gamondi anamuinua Clatous Chota Chama, anamtoa Stephane Aziz Ki uwanjani. Wakati huo huo yule mhamasishaji
Kwenye ile picha alikuwa anaonekana.
wao anamuingiza Kijiji, eti Kijiji aje kushirikiana na Baba Esther wamkabe beki wa Yanga. Hivi unaelewa wewe? Yaani kuna mtu kafanya sabu kaongeza beki mwingine, mabeki wawili, sio kumkaba kiwinga wa Yanga, wamkabe beki wa Yanga. Alafu eti watu hao wanataka kuifunga Yanga. Nyie waandishi nyie, waambieni, waambie ukweli. Yaani wale wanaumia na mengi. Hichi kimoja hichi kinawaumiza kwa vitu vingi. Sasa waambieni, waambie na watasema hii dukuduku la hapa hii watalitoa tu. Hii imewauma vibaya, hii imewauma sana. Hii moja hii imewauma mno kuliko zile tano. Tano zile hazikuwauma, ila hii moja hii imewauma sana. Kwa sababu hii walikuja na kila kitu. Hapo tumewapa kapa.
Misheni yenu imeanza kutiki kwa sababu alama 5 amedondosha mpaka sasa.
Wewe si nikwambie? Nikwambie eh? Tulia. Sasa bado neno langu la mwisho la kuchukua ubingwa mapema. Nilimpa ahadi tatu kwamba Makolo hawatashinda mechi tano. Nikamwambia mfululizo, yes hawatashinda. Nikamwambia tarehe 19 watachezea, tutaweka gap. Nikawa sina kale pointi 4 au 5, zimekuwa 5. Bado moja ya kutoa ubingwa mapema. Kwa sababu msimu huu naona ushindani utakuwa sasa kwenye nafasi ya pili. Singida, Fountain Gate, Azam kama wanaweza kujitafuta watashindana na nafasi ya pili. Ila Yanga atachukua ubingwa mapema sana msimu huu inshallah.
Dalili ushaziona semaji?
Siko vizuri eh?
Siko vizuri, sijisikii kuongea sana.
Bango vipi?
Utaongea negative baba.
Taongea negative kuhusu nyama zangu.
Bango vipi vikaaje?
Bango lipo. Hatuachi kitu.
Haichukui nafasi ya daktari kwenye bango.
Na niwaambie sasa, tarehe 26 tuna mechi Arusha, tuna supu nyingine Arusha, tuna supu nyingine Zanzibar.